Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema mkoa wake umejiandaa vizuri kuibeba michuano ya ukanda wa Afrika Mashariki na Kati CECAFA kwa ajili ya kuipata timu moja itakayoungana na mwenyeji Tanzania kwenye fainali hizo za vijana. Baada ya COSAFA, ukanda wa CECAFA utaanza mbio zake za mchujo Agosti 11 mwaka huu.
Mashindano haya ni mashindano ya maandalizi ya mashindano makubwa yanayotegemewa kufanyika mwakani ambayo sisi Tanzania ni wenyeji. Na kwa mashindano kama haya yanakuja kuongeza chachu na sisi katika mkoa wetu na nchi yetu kwa ujumla kuona namna gani tunawaandaa vijana katika umri mdogo. Tarehe 11 ndo tunazindua mashindano haya ya watoto wenye umri wa miaka 17, na mnakaribishwa, na kwa namna ambavyo mmejipanga itakuwa ni bure. Hakutakuwa na kiingilio katika uwanja wetu wa Taifa, manake vijana wote, wananchi wote wanaruhusiwa kushiriki na kuangalia mashindano yao bure, except tu upande wa VIP huku ili kucontrol. Ukitaka kukaa kwenye daraja la juu kidogo sio haba ukituchangia changia, lakini huku kwingine kote kwa wananchi wanaruhusiwa kukaa na kuja kwa wingi. Kujitokeza kwetu sisi katika mashindano haya ni dalili njema ya kwamba hata mashindano ya AFCON ya mwakani tuna uwezo mkubwa wa kuweza kuandaa.
Sisi Tanzania tayari tunayo nafasi hiyo kwa sababu ni wenyeji, lakini tuliomba na tukakubaliwa mkuu kwamba tuweze kutayarisha mashindano ili yaweze kusaidia kama rehearsal kwa ajili ya mashindano yanayokuja mwakani. Lakini nia yetu sisi ni sisi kuwa wa kwanza, halafu yule wa pili ndio atakayepata nafasi ya kushiriki. Lakini hatutaweza kuyafanya hayo bila sapoti ya Watanzania, hasa wakazi wa Dar es Salaam.
Ni Wallace Karia huyo, rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.